Uzungumze sasa kama mdau wa soka, nikimaanisha uizungumzie kwa ufupi Young Africans katika mchezo huo huo. Pedro Goncalves kitu gani kilimfelisha siku ile? Yani ni sababu alizozifanya au tunaweza tukarudi pale pale kwamba kikosi cha Yanga kimepelea quality baada ya kufeli nyota kadhaa waliosajiliwa msimu huu. Je, kilichomkosti ni kipi kati ya hivyo viwili?
Unajua siku zote mpira ni mchezo wa makosa. Ili mradi mwenzako mpinzani apate matokeo, lazima wewe uweze kukosea. Kuna vitu viwili katika ile mechi siku kupitia kwa kocha Pedro wa Yanga. Kwanza kabisa sababu ambazo amezifanya tunaweza tukasema kwa upande mwingine kama zilimfilisha, lakini pia ni kushuka kwa kiwango kwa baadhi ya wachezaji. Mfano Pacome, watu wote tunamjua Pacome ni mzuri sana, lakini siku ile hakuonyesha kile kiwango ambacho kinachohitajika, kwa sababu vile vile ni fomu yake imeshuka kidogo. Ukisema sababu ni kweli, hiyo swala nalo pia linaingia, sababu zimemfilisha kwa sababu mpira ulikuwa umechezwa dakika 120, sawa, akaja akamtoa Pacome, akaja akamtoa Allan Okello, alikuwa anatoa viungo washambuliaji anaingiza watu wa kuzuia. Aliingia kama sikosei, alikuwepo ni Azizi Andambwile kama sikosei, aliingia akatoka Mudathir Yahya, of course alitoka pia ile mechi, akatoka na Pacome, sawa, akatoka na Allan Okello. Allan Okello unajua yule kwa ndio kiungo ambaye anaweza ni mpishi of course production, si ndio? Alikuwepo ndio kiungo ambaye anaweza kuweza kupika matokeo, yani kupika washambuliaji waweze kupata matokeo. Sasa akamtoa yule akaingiza washambuliaji wawili, akaiko Prince Mpumelelo Dube na yule Depu. Sasa wale watalishwa na nani kule mbele kuweza kupata mabao, kupata matokeo, ikawa ni ngumu. Pale pale ambapo amefanya mabadiliko na kocha wa Simba Steve Barker naye akafanya mabadiliko, akaingiza watu washambuliaji, akamuingiza kama Mohamed Bajaber alimuingiza kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kule. Sasa wewe umeweka watu wa kuzuia, mwenzako kaeka washambuliaji, na ndio maana mpira pale pale baada ya wachezaji wa Yanga wale key players kutoka pale pale wakazidiwa na mpaka bao likienda likapatikana pale, likapatikana penalty, Simba wakapata matokeo.